Habari ndugu yangu na rafiki yangu katika pendo la Yesu Kristo, ikiwa ni siku njema tena, siku ya iliyobeba matumaini makubwa, tunakutana tena kwenye njia kuu, tukaangalie mapito ya zamani. Naam, ndiyo mapito ya kale, mapito ya wazee wetu, wazee wa imani, manabii, wafalme na mitume, jinsi walivyoishi wakampendeza Mungu. Tukaone njia iliyo njema tuifuate, kisha tujipatie amani katika nafsi zetu. Leo kwenye mapito ya kale ni mapito katika Pasaka ya Bwana. Naam, Pasaka ya Bwana. Pasaka ya Bwana ni miongoni mwa matukio muhimu sana katika historia ya wokovu wa binadamu. Ilianzishwa kwa amri ya moja kwa moja ya Mungu katika usiku ule, usiku wa giza la taifa la Misri, kabla ya wana wa Israeli kuondoka kwenye utumwa. Soma Kutoka 1, soma Kutoka 12 fungu la kwanza hadi fungu la 30. Waisraeli waliamrishwa kuchinja mwanakondoo asiyekuwa na dosari, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na waa, na kutumia damu yake kupaka miimo ya milango yao na kumla nyama yake kwa haraka pamoja na mikate isiyotiwa chachu. Hii ilikuwa ishara ya ulinzi dhidi ya malaika wa mauti ambaye alipita usiku huo huo akawaua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Na jiografia ya tukio hili ni nchi ya Misri ya kale, lakini uzito wake unavuka mipaka ya historia hadi kuwa mfano wa kiroho wa ukombozi wa mwanadamu kutoka dhambini. Pasaka ikawa agizo la kudumu kwa taifa la Israeli, ukumbusho wa nguvu ya kuokoa kwa damu na kwa mkono wa Mungu wenye nguvu. Katika Agano Jipya, Pasaka ilipata maana mpya ya kiroho ilipofika katika kilele chake kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu aliitwa na Yohana Mbatizaji kuwa mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1 fungu la 29. Yesu alikufa msalabani wakati wa sikukuu ya Pasaka, akitimiza mfano wa mwanakondoo asiyekuwa na dosari. Paulo aliandika wazi kuwa Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka. Wakorinto wa kwanza 5 fungu la 7. Kwa hiyo sadaka ya wanyama ilifutwa na damu ya Yesu Kristo, dhabihu kamilifu. Badala ya kuangalia tukio la kale la kutoka Misri, sasa Wakristo wanaitwa kuukumbuka ukombozi ulioletwa na msalaba. Pasaka ikawa ishara ya Agano Jipya katika damu ya Kristo, ambayo huleta msamaha wa dhambi na maisha mapya. Hata hivyo, kadri muda ulivyopita sana, Pasaka ya Bwana ilianza kupoteza mvuto na utambulisho wake halisi, hasa ilipoingizwa kwenye muktadha wa tamaduni za kipagani. Katika karne za awali za Ukristo, majina ya miungu ya uzazi kama Ishtari wa Babeli au Easter kwa wazungu wa kaskazini yaliingizwa polepole katika Ukristo. Badala ya kuendelea kuitwa Pasaka, yani Passover, sherehe hii sasa ikaitwa Easter, na ishara zisizokuwa na uhusiano wowote na Biblia kama mayai, sungura na sherehe za masika zikaanza kutawala. Mabadiliko haya yaliungwa mkono na mamlaka za kidini na kisiasa katika jitihada za kulinganisha imani ya Kikristo na sherehe za watu wa mataifa waliokuwa wanaingia kanisani kwa wingi. Huu ulikuwa ni mfano wa wazi wa kuchanganya ibada safi na mapokeo ya wanadamu. Ndipo Pasaka ilivyopotoshwa kutoka kwenye mapito ya kale ya wazee wetu. Leo somo la Pasaka ya Bwana linatuita turudi kwenye msingi. Yesu hakutuamuru kusherehekea sikukuu za kitamaduni, bali kufanya hivi kwa ukumbusho wake. Luka 22 fungu la 19 hadi fungu la 20. Pasaka ya kweli ni maisha ya toba, ya utii na ya kujitoa kwa Mungu. Ni kukumbuka msalaba kila siku, si kupitia mapambo ya kimwili, bali kupitia unyenyekevu wa kiroho. Wito wa Nabii Yeremia, Yeremia 6 fungu la 16, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, ni mwaliko wa kurudi kwa Yesu, mwana-kondoo wa Mungu. Katika dunia iliyopenda mapokeo na anasa za nje, mapito ya kale yanatufundisha kurudi kwenye damu, sadaka na neema ya kweli. Nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru kwa wakati uliotoa na nafasi ya pekee kwa ajili ya kuyaangalia njia za zamani za wazee wetu, na imani ya kuwa mmepata jambo fulani ambalo naam hapo mwanzo hukulifahamu na sasa unalijua. Uko tayari kuacha njia zako za mazoea ya anasa na kufuata njia za kweli za imani ya wazee wetu. Nikukaribisha tena wakati mwingine. Bwana akupe rehema, Bwana akupe neema, mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.